Sifu Yesu Kristu. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, SDS, askofu wa shirika la Wasalvatoriani, lakini ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Leo ninapenda kutoa salamu zangu za Christmas. Napenda niwatakie wasikilizaji na watazamaji wa Jugo Media heri na baraka tele kwa sikukuu hii ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Christmas basi ni kipindi kizuri sana. Ni kipindi cha neema. Ni kipindi tunachokumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapokumbuka kuzaliwa kwake, huyu ni mfalme, amezaliwa mfalme na ni mfalme wa amani, mfalme wa upendo. Mfalme ambaye ametuletea furaha. Kwa hiyo ni kipindi cha furaha. Kumbe sote tunatakiwa tuwe na furaha, na ili tuweze kuwa na furaha basi tunatakiwa kuwa na amani, na ili tuweze kuwa watu wa amani basi katika maisha yetu tuwe watu wa haki pia. Lakini pia ili tutende haki tunahitaji upendo, tupendane. Kumbe kipindi hiki cha Christmas ni kipindi pia cha kujaribu kuweka mustakabali wako vizuri na jirani yako. Kama umemkosea, ni nafasi nzuri ya kumuomba msamaha, lakini pia kama yeye amekukosea, tengeneza mazingira mazuri ya kusameheana ili muweze kweli kuisherekea Christmas hii nyote kwa furaha na amani na upendo tele kabisa. Kumbe ni kipindi pia ambacho mnakutana na familia, mnakutana na marafiki, mnakula pamoja, mnakunywa pamoja. Lakini basi jambo la msingi sana la kuzingatia ni kujaribu kuepuka vitendo vyote vinavyohatarisha amani, ili kweli furaha yenu iweze kukamilika na Christmas iweze kuwa njema. Lakini pia inatakiwa pamoja na kujipatanisha au kujipatanisha na jirani na marafiki na familia, lakini ni kujipatanisha na Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha, na hasa wakati huu wa sherehe hizi za Christmas. Ujipatanishe na Mwenyezi Mungu, upokee sakramenti ya kitubio, uende upokee sakramenti ya Ekaristi na kadhalika, ili kweli Mwenyezi Mungu akifurahi na kuona unatimiza mapenzi yake, basi utapata baraka na neema nyingi wakati huu wa sherehe za Christmas. Lakini pia utapata baraka na neema nyingi kwa mipango yako ya mbele, hasa katika mwaka mpya. Hayo ndio ninayowatakia na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.